Kama kuna demokrasia South Africa iko mbele kabisa ya Kenya.
Hapana. Kenya hapana. Kenya imeshinda. Kenya kila nimekuambia Kenya watu ni werevu. Hii ni Kenya watu ni werevu.
Ni wajanja zaidi.
Zaidi. Sasa hakuna kitu unaweza fanya. Saa hii tukianza tutoka hapa nje saa hii. Nitoka hapa nje nianze kupiga nduru. Nitembee nikienda nikipiga nduru. Within 5 seconds nitakuwa nimewekwa kila mahali.
Na mtazamaji, ikiwa leo ni siku ya Friday ambayo tumekuwa tukikuandalia siku ambayo tumekutana na dada zetu hapa, our children, kids ambao wameingia hapa studioni ili waweze kuzungumza na sisi. Ikiwa ni siku ya Friday Art and Talent, we need to discuss more about art and talent to our young ones, ndio tujue what are we giving out to the future generation. Kwa hivyo ikiwa ni siku ya Friday ambao leo ni siku ya Friday saa 1 kamili majira ya Afrika ya Mashariki, na hivyo basi inafaa pia kuangazia maswala kama haya art and talent. Lakini kwanza kabisa mtazamaji, jina langu ni Emmanuel Marwa na tuko na watoto hapa ndani ya studio. Wapi makofi ya watoto? Karibu sana, karibu sana. So nataka tuwafahamu, tuwajue nyinyi ni nani, mnatoka wapi, mnafanya nini, si ni kweli? First of all tunataka tuanze na the father end. You tell us your name, tell us more about you, what you do. Later on tuende wa pili, hivyo hivyo. Yes, karibu sana.
My name is J Princess Natasha. I'm 13 years old and I'm an actress and also a singer and a model. And I act in Blood Is Not a Shelter.
Okay, welcome so much. You can share your mic to the other lady. Naitwa Mgaldem, ameingia kabisa. Unajua sasa in future generation tunataka tuone wasee wakiendelea kukua vizuri, wanaendelea kukua na talent, wanaendelea. Kama unatuwatch hapo, unaweza tuma SMS line yako, ambie unaitwa nani na unatoka wapi.
Name is Seketalina.
Seketalina. Where do you come from? Mlolongo. Karibu sana, karibu sana. Feel at home. Sawa sawa, si utatuimbia?
Yes.
You will sing for us. So let us go to the other ones. Watuambie wao wanatoka wapi, wanatazama wakikuwa maeneo gani. Manake tayari tumeweza kumjua Natasha na tumeweza kumjua
Lexi Catalina.
Basi tuanze na wewe. Niambie unaitwa nani?
Okay. My name is called Blessed Sili. I am a thespian and I live at Gumba.
Gumba. Ah, almost like Sama.
Yes.
The other side Roasters. Karibu sana. Na wewe unaitwa nani?
My name is Princess Esther.
Princess Esther.
Yes.
Hey, unafanyanga nini? What do you do?
I'm dancing, I'm acting, and I'm singing.
You are a dancer, an actor, na pia you are a singer. Wow. So leo utatuimbia. Ah, thank you so much. Thank you so much Esther. Karibu sana. Kwa hivyo huyu ni Esther na ameingia kabisa. Have you ever to be in a studio kwa TV?
No.
Najua mama anakutazama huko nyumbani na pia anasema kwamba salimia Esther. Umesalimia mama? Okay, sawa sawa, tuendelee. Sawa, karibu sana mtazamaji. Hawa ni watoto wetu ambao wameweza kujumuika na sisi Art and Talent ikiwa ni Friday. Kwa hivyo karibu sana Natasha, wewe ndio utakuwa unatuanzishia, utuambie Natasha ni nani na anafanyanga nini, yeye ni mwimbaji ama anafanya kitu gani?
So I'm in a career of acting and singing, and sometimes it's hard and also easy. But when you experience your talent and you know how to maintain yourself, it becomes simple.
So who inspired you to be an actress?
My mother.
Your mother. Who is your mother? Maybe she's watching you.
She's a teacher.
Sasa anaitwa nani?
Her name?
Sasa nataka ajisikie yenyewe mtoto ananijua, unajua inaweza kuwa mjui.
Rispa Uchiba.
Na Rispa Ochiba.
Yes.
Karibu sana. We mzazi wa Natasha ameweza kukutambua zaidi, manake ako hapo ili kutu show the talent yenye mko nayo, si ndio? You can show us your talent, what you have and what do you do in the Blood Is Not a Shelter
I'm acting.
as an actress.
Oh, there.
I'm the daughter to Odero.
A daughter to Odero.
The third born daughter, and I'm the bad sister there.
Bad sister.
Yes.
In terms of what character of a bad sister?
I need to be rude, arrogant. I never listen to people. And when someone talks to me, I talk back.
Rudely.
That's not me in reality.
That's not, It's not you in reality.
Yes.
Really? Someone is watching you anasema nakujua, nakujua. Nakujua. What about Esther? Esther, wewe unafanyanga nini kwa The Blood Is Not Shelter?
Acting.
Acting. Wewe character yako ni gani huko? Una acting nini kwa hiyo movie? Maybe you can share the content yenye anafanyanga, acha kusaidia anafanyanga nini Esther yeye?
Like she acts and she's the sister of Priska. And like she's the nice sister. She's playful and like she's so kind.
That is the character kwa hiyo part as a play. So na wewe sasa personally wewe unafanyanga nini?
So I'm the daughter of Sabina and Taki, and I'm nice.
What do you do?
I am the only daughter.
And who is the head of the team? Who is heading you? Who is organizing?
Mr. Taki.
Mr. Taki. Wow, welcome kabisa. Karibu sana mtazamaji. These are our own children wenye wako na art and talent ndani yao wakiwa young. And how old are you? Someone is asking huko anauliza. Hebu uliza ana miaka ngapi? How old are you?
11.
11 by now. And you are an actress. That's good. So maybe tuulize huyu pia na yeye atuambie kitu anafanyanga. What do you do? What do you do? Use your mic. You can use your mic. Hold like this. Hold. Yes. Ongea sasa.
I do acting. I'm a dancer. And like to just only sing.
You only sing. So you'll sing for us today.
Yes.
What song do you sing?
Any.
Any.
Yes.
Okay, sing for us any. Help her to sing. Help her to sing maybe.
Oh my soul.
Use your mic. Be loud, be loud.
The Lord, oh my soul. I not be biased, my God is alive. I cannot give any sign.
Help her to sing. Help her to sing if you know this.
Praise the Lord, oh my soul. How long revives, my God is alive.
Esther, you know Sing.
I cannot give any sign. But now you praise the Lord, oh my soul.
Wow. Esther knows to sing. Si ndio? She know to sing. So sing for us. One of the beautiful songs that you can sing.
Jalebi on the eight. Marongo kidogo unajua kwangu ni msho. Bebe antisha chini kani jis na tisho. After Sunday school service na chipo. Sisi tuko mama sa tunakesha brikicho. Link shamba zetu tena test na tisho. Verse number 1.
Wow, that's good, that's good. Haya, unajua unaanza kuimba hivyo na Natasha, you told us you are a singer, you are a musician. Sing for us. At least we know that if you know how to sing your own song. You have produced a song? Do you have?
Yeah.
Iko kwa YouTube?
Yes.
Kila mahali. So you can use your mic so that we can hear you.
Okay. J Prince, CJ Boy. Kweli sikujua, jua, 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 kweli sikujua. Muda utafika nikukose wewe, oh daddy, tangu uondoke, oh daddy, tangu uondoke.
That's your own song?
Ah, so you have to sing it like it's yours. Si ndi kweli? Sing it as it is yours. So unaiimba ni kama si yako. Because si ni kweli? So help her to sing that song. Ah, sing for us, Natasha. We need to hear your song. Na ukuwe loud enough so that people can hear your song.
Kweli sikujua, jua, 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 kweli sikujua.
Help her to sing.
Muda utafika nikukose wewe, oh daddy, tangu uondoke. Oh daddy, tangu uondoke, maisha yetu yamekosa raha, kila siku twakuwaza baba, maisha yetu yamekosa raha, kila siku twakuwaza baba. Happy Father's Day to you, happy Father's Day to you, happy Father's Day to you, happy Father's Day to you. Ingawa bado, bado, bado kuamini huruma yako, ipo siku yatafika, mambo yatabadilika. Ipo siku yatafika tu, mambo yatabadilika. Ingawa ako mbali nami, ingawa yuko mbali, oh daddy, tangu uondoke, oh daddy, tangu uondoke.
Wow. Thank you so much.
Oh.
Thank you so much. Wapi makofi ya Natasha? Makofi ya Esther, makofi ya Esther. Remind me your name.
Lexika Lina.
Lina. Wapi makofi ya Lina? Remind me your name. Haujatuimbia. Hujatuimbia. Yes. That song, that song. Yeah, that song. Three, start.
But I don't care. As long as I'm with God, nobody understands me. Munite tu unlucky, but no, I don't care. As long as I'm with God, nobody understands me. You people might talk, but I don't wanna care. What I do is just my business. Ah, let me party, let me party, let me party. Let me enjoy, let me enjoy, let me enjoy this. I'm the queen of this game, basically. Unajidai, unajidai serikali. Vitisho zako, I don't care. Maneno zako, I don't care. Dance nikaona, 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 dance nikaona.
Wow.
I don't care.
Wapi makofi yenu. Thank you so much. Thank you so much. You are beautiful, beautiful singers hapa. Tuko na singers wazuri zaidi. If you need a singer, we have four of them here. Wanaweza kuwa choir. Thank you so much for coming. So kwa hivyo, we want to know what your intention in this actress. Nyinyi mnasema nyinyi ni ma-actor. Unasema wewe ni actor. So unataka kuwa nini at the end after school?
I want to be like a makeup artist.
Makeup artist. Ah, what about Esther?
Doctor.
Doctor, if you grow up. But I remember you told me you want to be an actress. Yeah, I remember telling me like that. So how comes you are changing mind? Or you'll be an actor and a doctor? Ah, sawa sawa. Hebu tuangalie pia Letitia. Ah, ni Letitia?
Yes.
Tell us, what will you want to be after school?
A police.
A police officer.
Yes.
So you are acting as a police in The Blood Is Not a Shelter?
Yes.
Uongo. Sure. I will ask. Yeah? Maybe you can talk on behalf of the police, the police woman here.
She wants to become a police officer when she grows up. But for now, in the movie, she's our friend.
Is a friend.
Yes.
To the family of?
Odero and Sabina.
Sabina.
Yes.
Wow. So yeye familia yake kwa movie ni nani? Hana familia, haijulikani? So he's just around too as a friend from nowhere. Ah, so you are following the movie tujue who owns you. Who is your father, who is your mother. Si ndio? That's what we want to know. What about you, Natasha? When you grow up, what do you want to be? Because I know you told me you want to be an actress and a musician.
He wants to be a pilot.
Was it you?
Okay. Tell us, Natasha.
So for now, until I turn maybe 18 or 20, I want to be an actor, an actress, but when I grow up, I want to become a pilot.
Will you leave being an actress or you will continue acting?
Now that decides with how I will think about it.
Oh, it will determine what you will think and how will you think about it.
Yes.
So tell us, maybe you can hook the mic. You can hook the mic as we talk with Esther. Esther, tuambie sasa. Nani alikwambia uanze kuact? Who told Your father.
My father.
Haya. Your father is an actor?
Yes.
Your father. Father yake alimwambia yeye ni actor. So thank you so much. Father anaitwa nani? Unaweza angalia kamera alafu umwambie, umsalimie, umwambie daddy anaitwa nani?
Steve Ngei.
Steve Ngei. And mom?
Achieng.
Achieng. So daddy ndo alikuinspire akakwambia, "Esther, you can act." Alikuwa anakufunza huko ku act ama?
Alikuwa kunifunza.
Alikuwa anakufunza tu. So ukaanza ku act na wao. So ulijoin aje na kina Natasha ukaanza ku act?
I found Natasha with another girl.
Another girl. Later on, mkajoin. They wanted you to act with them. Wow. So what about you? How did you come to acting? You met your colleagues, you start acting, and who inspired you?
So actually, I have a lot of people.
Yes.
First is my teacher.
Your teacher by the name?
Teacher Rispa.
Teacher Rispa.
My mother. And my uncle and my sister.
They wanted you to mention them. Maybe there is another person who you have forgotten. Who is your mother and who is your dad by the name?
Okay.
By their names. Yeah.
My mom is called Irene Omolo.
Yes.
My father is called Reuben. And my uncle is called JP. But his full name is, like, I don't know, but I know.
JP.
Yes.
Okay, thank you so much. Thank you so much. So tell us, who inspired you most?
My teacher.
Who coaches you in acting?
Like?
There's someone who coaches you, who told you this is how you act, this is how you should do.
Oh, my uncle, JP.
JP.
Yes.
Congrats. Congrats to Uncle JP. Mahali huko. Anatuwatch. Anatuwatch hapo anasema wacha nione kama atanitaja. So then you told us you want to be a makeup artist. And I can see you can be a good makeup artist. So how do you learn about makeup artist? And who told you how to make people look nice is one of the most important idea or a job that you want to do?
Okay, my sister, I ever saw her like doing makeup and then she looked pretty. So I told her, "Can I do for you makeup?"
Yes.
And then I did for her and for my mother. And they told me, like, "You're gonna be a good makeup artist," because like she looked really pretty. So I said, when I can do for my mother and me, I can be a makeup artist.
Wow.
Yes.
Wapi makofi yake? Hiyo ni makofi yake because he's doing a good job, si ndio? Doing a good job. Acha tusikie Letitia. Sasa wewe unafanyanga nini huko home as a police officer? Nakuona kama police officer. So that tujue Letitia yeye anafanyanga nini. Si ni kweli? Labda yeye anapendanga kupika huko nyumbani, anapendanga kufanya 1, 2, 3, anapendanga kuimba. Haya Letitia, tuambie. What do you do huko nyumbani? Nani alikwambia start acting?
Well, my dad told me he wanted me to act.
Yes.
But he wanted me only to act.
So he started telling you just act.
Yes.
So how did you come to meet Natasha as your friend from the other family?
In the movie we saw you. Now you're a friend to Natasha's family. So how do you started to mingle with the family and the crew, the kina Natasha hapo mnapatana na wao? Mlipatanaje na kina Natasha ndo mkaanza kuact? Oh. Natasha ni nani kwako?
A sister.
A big sister. A big sister to you.
Yes.
Ah. So you're the big, big sister. Si ni wewe ndo big sister? Because you are police officer. Police officer si ndo mkubwa kabisa. So Natasha, this is your sister, your small sister. And atakuwa police officer sasa wewe. Wewe chunga sana. So we want to know more about you na nini mnataka kukua in future in actress, because msiache acting, because kuna mtu anaangalia huko anataka angalia Esther anataka kuwa nini, ataacha hii acting. Na what if acting inafanya vizuri kwako, utaacha kweli Esther? Esther alituambia anataka kuwa
doctor.
Doctor. You wanted to be a doctor. Ah. So how did you come to meet kina Natasha?
That day we go to act in hotel.
In a hotel. Ah. So who understands more on Blood Is Not a Shelter? Nani anajua mambo na Blood Is Not a Shelter? Natasha, tell us. Tell us more about mambo na the Blood Is Not a Shelter na venye ina flow. Someone wants to know what is in this movie. Kuna mtu mwenye hajai kuwatch na ameanza kusikia Natasha anakuanga kwa hii movie. So he wanted to know or she wanted to know more about the Blood Is Not a Shelter. Unafanyanga nini na ni nini inakuanga huko ndani?
So the movie is about family drama.
Family drama, yes.
And Taki is a enemy to my father. Because my dad killed his first wife and my mom is the second wife. Yeah, that's why they are fighting because of the property my father has. And also, the first wife had bigger children who are older than us, so they started a fight in our place. And because I was given the part as a bad sister, I was the one who was in charge, but my other sisters were against me.
That is how it flows.
Yes.
Maybe you can explain more of Letitia anafanyanga nini kwa hiyo movie.
So when she was introduced in acting, we were at a playground when she came and joined us on playing, and she became our friend.
Introduced,
Now we go with her everywhere. She comes to our place, and mostly we go to Taki's house because she's on her father's place.
Wow, that's good. So kwako na huyu, tell us more about Esther.
Esther in the movie, she's called Lexi. And She's the youngest sister in the family, Odero's family.
Lexi.
She's kind, cheerful and playful.
Uongo, uongo. Ni ukweli Esther? Ukweli? Wow. Kuna mtu anakuangalia anajua Esther anakuangaje. So lazima akuwa anasema hapana. Lakini sasa in real life anakuanga hivyo?
Anakuanga quiet.
Anakuanga quiet, kind and everything. So yeye aliangukia hiyo character yake, si ndio? Ah, wapi makofi ya Esther? Yeah, Esther naye alimatch na hiyo, atakuwa daktari huko. Sasa nilikuwa nafikiria ndo anawatibu hapo. Tell us more about you. What do you do kwa hiyo movie yote ya The Blood Is Not a Shelter?
So The first point, I didn't know who's my father.
mostly.
I only knew I have a mother and she's Sabina. And then we were in a field with Sabina, Lexi, and Anisa. We were playing and then we were talking about their father. And then Taki came and then said Odero is evil. And then Sabina said, "Stop Taki." And then is when we got together. And then my father, Taki, said, "We need to do a DNA." So now when the DNA came, now he's my father. And kina Sabina, they come and play with us because Taki's house, they are next to Lexi.
Yes.
No. So mostly importantly, what is your chores or what is your task in that movie? Wewe ulikuwa unafanyanga nini sana?
Play.
So mlikuwa tu mnacheza in that play?
Yeah.
As our friends pia. Yeah. So maybe you can tell us more of who is your director in the movie?
Yeah, like
Steven.
Steven Okello.
Steven Okello. Say hi to Steven Okello. Unajua kuna mwenye anakutazama huko. Steven Okello is the director. Steven Okello, unaweza sema nini kuhusu Steven Okello? Amekumentor aje, amekufanyia nini mpaka ukafikia hapo?
He's nice. When we do something wrong, he like
yes, Yes, tell us.
He shouts at us or he tells us, "Kuna kamera yako imepotea." Yes.
Yeah.
Yeah. And he's funny. And sometimes he always be mean. Yes.
Okay. Esther, nawe tuambie, how is your experience? Unakuanga aje huko kwa movie? Unafanyanga na hawa? What is your experience huko ukiact?
Good.
So mostly what do you do kwa hiyo movie? Maybe ujiongelelee.
Play. Talking.
Yes. So you share with your friends, unawatembelea. So anakuwa kama child, si ndio? Oh, thank you so much, thank you so much. Tutakuwa tukirudi hapa, tunaenda a short commercial break, alafu tukirudi tutakuwa tunajua sasa what it takes to be an actor, si ndio? What are we expecting kwa acting, si ni kweli? So that we can know more about you, na mtuambie family wanawasupport aje, na pia the production yenyu mnasupportiana aje, si ni kweli? So we'll go for a commercial break. Tukirudi tutakuwa tunaendelea. Thank you so much. Keep watching. We'll be back right now.
Je, una biashara ama huduma na ungependa kufanyiwa matangazo? Biashara kama vile shule, hardware, mashamba ya kuuza na zingine nyingi. Tangaza biashara yako leo nasi ili upate wateja zaidi na faida kibao. Wasiliana nasi kupitia nambari zetu za simu 0729109092 ama kupitia email pepetatv1@gmail.com. Pepeta TV, tunakupa unachotaka.
Baba Olodumare, my one and only, the giver of life.
SureBid ni jukwaa linalokupa nafasi ya kujishindia chapaa. Pata stock ya bills, voucher, simu, school fees, TV ama pesa ya rent. Kuweka bid yako, bonyeza *658*1#. Kisha weka kiwango chako kidogo kati ya shilingi 45 na shilingi 50. SureBid, bonyeza ushinde. Je, una biashara ama huduma na ungependa kufanyiwa matangazo? Biashara kama vile shule, hardware, mashamba ya kuuza na zingine nyingi. Tangaza biashara yako leo nasi ili upate wateja zaidi na faida kibao. Wasiliana nasi kupitia nambari zetu za simu 0729109092 ama kupitia email pepetatv1@gmail.com. Pepeta TV, tunakupa unachotaka. Pepeta Kikwetu, tunaleta jamii zote pamoja.
Tam kelelen ladies first.
Kuanzia kwenye ufuo wa Ziwa Victoria.
Chieng' magoro kawa makwongo ni wendo to michope gweng'wa.
Hadi pwani ya Kenya.
Ongwata mwerema.
Ni kila siku za wiki saa 10 hadi saa 11 alasiri, naye Omusira Ngwe Papa.
Minutes of African hits, interactions kibao mtu wangu, na entertainment ile ambayo mtu wangu hupati kwingine. Alafu leo, by the way, nimekuandalia mambo matamu tena zaidi.
Usikose.
Asante maana Bwana unakwenda kutenda kwa utukufu wa jina lako. Jina lako libarikiwe na liinuliwe sasa tunapokwenda kutiwa mafuta kila mmoja. Ninakuomba Roho Mtakatifu uweze kuvunja vunja nira hizo ambazo ziko juu ya maisha ya watu.
I encourage somebody today to keep on confessing positive. Love confessing positive. Like today, as you go out, tell yourself, "Today is my day."
If you can sacrifice to serve God kwa mazingira yoyote yule, Mungu atakubariki kwa njia zozote zile. Praise God. Mpe Yesu makofi mazuri.
Bijaza ni soko linalokupa nafasi ya kununua bidhaa kwa bei ya chini kama vile electric boda, gas cooker, flat screen TV, simu na hata shopping. Ili kujiunga na Bijaza ni rahisi, bonyeza *223# kwenye simu yako sasa, au tembelea wavuti wa www.bidjaza.com, kisha chagua bidhaa unayoitaka, weka nambari yako ya simu na kiwango chako kidogo zaidi cha pesa. Kumbuka, ni bid yako ya chini zaidi ndiyo itanunua. Bijaza, bidhaa kibao kwa bei ya chini.
Me bring the cocky come. So sit down pon the cocky, girl, and rock it down. Me fucking on your pussy till your pussy numb. Never catch no disease.
Hello, hello, what's up, what's up? It's your boy DEERCEE DRC mwenyewe hapa. Welcome to Pepeta Reloaded ndani ya Pepeta TV every Friday kuanzia saa 5 mpaka saa 6 usiku. Yaani usikose, kwa kila youth tupatane hapo. Boom, boom, boom.
Bring it on the table, Leonardo silver plate.
Niliambiwa hii maisha haitaki pressure, ukiwahi chance ya kutesa we tesa. Huwanga bad, ngori sana, huwanga bad.
Burutanga, buruka, piga up, burutanga.
Nyuma ni Muganda, huyu mwana, shepu ya kitanga, huyu mwana, ngozi ya Kirundi.
Achieng' magoro kawa makwongo ni wendo to michope gweng'wa.
Niko busy, wezi pata kwenye cellular, tumbo haina haya.
Asante maana Bwana unakwenda kutenda kwa utukufu wa jina lako. Jina lako libarikiwe na liinuliwe sasa tunapokwenda kutiwa mafuta kila mmoja. Ninakuomba Roho Mtakatifu uweze kuvunja vunja nira hizo ambazo ziko juu ya maisha ya watu.
I encourage somebody today to keep on confessing positive. Love confessing positive. Like today, as you go out, tell yourself, "Today is my day."
If you can sacrifice to serve God kwa mazingira yoyote yule, Mungu atakubariki kwa njia zozote zile. Praise God. Mpe Yesu makofi mazuri.
Pepeta Viwanjani, tunakuletea mazungumzo ya spoti.
It is all over. In goes Kevin De Bruyne. Gundogan!
Kwa taarifa zote, ubashiri na uchanganuzi wa kistadi.
Ile itakuwa ni straight win.
Ndio, Semenyo labda ataweza kusumbua ile safu ya ulinzi ya Arsenal.
Ukiangalia Semenyo kwa sasa, mindset yake inaendelea kushift City. Kwa hivyo hata kama atakuwa na ule ukali, lakini makali yake yanaendelea kushuka.
Ni papa hapa kila Jumamosi saa 10 hadi 11 jioni.
Je,
Una malalamishi, mapendekezo ama maoni kuhusiana na vipindi vyetu? Pepeta TV tunakupa nafasi ya kuwasiliana nasi na kuwasilisha maoni yako kupitia nambari zetu za simu 0729109092 au kupitia barua pepe almaarufu email pepetatv1@gmail.com. Pepeta TV, tunakupa unachotaka.
Kama kuna demokrasia South Africa iko mbele kabisa ya Kenya.
Hapana. Kenya hapana. Kenya imeshinda. Kenya kila nimekuambia Kenya watu ni werevu. Hii ni Kenya watu ni werevu.
Ni wajanja zaidi.
Zaidi. Sasa hakuna kitu unaweza fanya. Saa hii tukianza tutoka hapa nje saa hii. Nitoka hapa nje nianze kupiga nduru. Nitembee nikienda nikipiga nduru. Within 5 seconds nitakuwa nimewekwa kila mahali.
Welcome, welcome back, welcome back our viewers wherever you are watching us from, all from Western, naona message zenu all from Narok County, Nairobi, Machakos, Nyeri, kila mahali naona message za watu wanaendelea kututazama. Thank you so much, thank you so much for following us. Hawa ni wenye wanakuanga in the blood. The blood is not our shelter. That is the main thing that we are discussing here. Na pia most importantly Art and Talent Friday ambao leo tumekuwa na our own daughters wakiwa ndani ya nyumba, ladies wakiwa hapa ambao watakuwa wanazungumza na sisi. Tukimalizia tunataka tujue hatima yao ni gani. We want to know their future plans. Their future plans in the acting sectors. Ni kweli? So maybe we can start with Natasha. Tell us more of ndo huyu Natasha ameanza acting, ameingia kwa industry, tunaona Natasha kwa screen. Wow, kila mtu anasema Natasha sasa ndo huyu. How was your feeling when you were in this industry na bado ndo umeingia from school, friends, family and your colleagues?
So from school, I get a lot of attraction because people want also to start acting. So they treat me like royalty. And my family members, you know, not every family member always likes you. So not everybody, if you send them the link, will see it. They'll just ignore it. So me mostly who supports me is my mom and my siblings and my sibling. And it was amazing starting in that industry. I met a lot of new people. Me have never been
in acting.
I have never even been in TV or Pepeta TV. But when I started acting, I've been in a lot of places that I was exploring. It was a nice journey.
Wow, that's good. How was the response from your friends who knows you? Walikuwa wanasemaje?
Like I was now the puppy. They were the puppy following me. Like I had treats in my pocket. Everywhere I go, you find them there. So me, when I want to go to serve, I found I've already taken my tag and my dish. I found my food there at the locker. So they were treating me nice.
So you look like yourself, you are a celeb, celebrity and huyu sasa kwa shule. That's good. So maybe want to know more of kind of such a wewe mwenyewe ulifeelaje sasa ndo huyu sasa, leave alone the friends and everything. Wewe ulikuwa unaonaje ukikuwa kwa hiyo industry ya kuact, you are in on TV exploring, uko hapa, exposure imekuwa mingi, uko here and there, mambo na interviews.
At first, I was scared, but when I continued acting, I found myself that this was fun. It was amazing, knowing people and exploring also. I felt like just nobody even can understand me. The happiness I have right now.
So what is your take? Will you leave the acting dream ama utakuwa unaingia sasa ndo huyu pilot sasa mimi siwezi act sasa?
Uh-uh.
Why?
I will just continue acting.
You continue acting as well as you una pilot.
Yes, because this next generation, you cannot just support on only one thing.
Wow. You have to multitask here and there.
Yes.
Will you manage?
Yes, something like my mother.
It is a talent. It is a talent and a passion.
Si ni kweli? Maybe tunataka tujue pia kwake Blessed. What is your take on this? Sasa unapata your friends, your colleagues, watu kama hao wa huko shule wanakuongelesha, wanataka kujua Blessed anafanyanga nini, ndo huyu tumemwona kwa TV. What was the first response from your friends?
Okay. My friend, like she's called Hope. She was so happy to see me on screen. And when she just saw me, she said, "This is Blessed. I need to go to their place." She went, she came, and then she started jumping. She started jumping, saying that Yes.
Seeing you on TV.
And then she started treating me like royalty. Every time when I fall down, she falls down, and then she wakes me up.
Wow.
Yes.
And apart from your friend, what about your parent, your family?
Okay. My uncle Had a baby, and then we went to the baby shower.
Relatives.
And then when we went, he started JP. He's called Uncle Paul. Okay. Now he had a baby, and then we went there, and then he started calling. She started calling me Thespian, Thespian, and I didn't know how. Like I didn't know the meaning. So when I didn't know the meaning, he researched it, and then he said that is, when I call you thespian, I am an actor. So he started like being happy. Even I thought that I am the baby there because he was like treating me well. He was calling me thespian, thespian. He was like taking pictures. He told me like, "What did I tell you? What did I tell you about acting?" And then he said, I told him I am a thespian. My mother was so happy when she saw me on screen.
Yes.
Yeah.
Okay, we want to listen to one and only Alina. Atuambie venye yeye alikuwa na feel, alikuwa na feelingi akiwa kwa hii industry ndo ameingia, ameanza kuonekana kwa TV. Leo ulikuwa unajisikia ngaje? How is your feeling seeing on yourself on TV, on YouTube doing a lot of content? Ulikuwa unajisikiaje?
Good.
Tell us the feeling from your friends, walikuwa wanakuambiaje? If they saw
Nice and amazing.
So ulianza kuanza kujifunza funza. Maybe tuambie ulianza aje kujua kuact?
Alinifunza.
Nani?
J.
J. J ndo alikufunza kuact, anakuonyesha venye unaweza act. Ah, ndo alikuwa anakufunza. So friends wako ambao unawatambua unaweza waambiaje?
Not to give up. Just themselves.
That's good. That's good. Sasa ndo tukuje kwa kina Esther. Esther naye atuambie yeye ana feeling aje. Esther, na utuambie ulikuwa na feel aje ukiwa unaanza kuact mami, ukiangalia ile kamera yetu. Utuambie venye ulikuwa na feel, alafu tuambie marafiki zako walikuwa wanasemaje, your friends walikuwa wanakuambiaje?
One boy is telling me in the school is show me acting. Yes.
So they always tell you, "We saw you acting on a TV."
Yes.
So how do you feel?
Good.
Ah, that's good. Are you going to continue acting?
Yes.
You'll not be a doctor? A doctor? Will you be a doctor?
Yes.
But still acting?
Yes.
Ah, wapi makofi ya Esther bwana? Esther kama hawa ndo tunataka wengi zaidi. So we need to hear from Blessed sasa naye atuambie. Sasa Blessed, here you now you are acting. Tell us Blessed, sasa unataka ufanye nini in your future endeavors in future ukikuwa actor? Maybe you now you are coming a big actor. What are your expectation? Who do you want to have on set with? The big actors that you see in the televisions. What is your dreams? Kitu kama hiyo.
Like I don't have like I'm not used to celebrities.
Maybe one of a person that you always watch on. Maybe it's your mentor, someone you like. Ah, I want to be like someone who is acting.
I don't know.
So we need to know, you don't know anyone who is acting?
Like, I like Nigerian movies.
Nigerian movies. Yeah. And who do you prefer to work with or to act with in that Nigerian movie?
Jay is the one who knows.
Natasha, tell us the person who Blessed likes most. Kwa TV nataka kuwa kaa yeye.
Marcos.
Marcos. Ah, nataka act kama Marcos. Marcos is a male name. So nataka kuact kama yeye. Ah, that's good. So now maybe you can tell us as we finalize, what is your expectation when Natasha, ikifika mahali ambapo sasa Natasha ndo ameanza kwa industry ya acting, tunge expect nini kutoka kwa Natasha?
So me, I would love to act with Diana Luvenda.
Diana Luvenda.
Yes, she inspires me a lot.
Diana Luvenda. Do you know Diana Luvenda anafanyanga nini mostly? Ameact mambo na movie za Nigeria na huku Kenya.
Yes. Me, I love her so much. Like, I watch every of her movies, and she inspires me a lot that I see myself in the next 5 years also in the Nigerian films.
Okay, that's good. As we finalize, kila mtu atuambie sasa yeye anataka ambie nani parents wake wanamtazama huko. Utuambie unataka kuambie parents wako nini? What do you want to tell your parents outside there, your friends, your colleagues, other actors, at least wasalimie as we finalize. Nataka utuambie sasa, Blessed, we start with Blessed. Blessed atuambie, mimi nataka nisalimie mamu, nataka niambie actors wangu, friends wangu watu follow kwa YouTube, nini kitu kama hiyo. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa, kwako Blessed, tuambie unasema aje kuhusu kumalizia. What do you want to tell friends and families and parents?
Wait, first I start with my Family.
Start. Yes.
So I give like everyone of my family a nickname. Like Uncle JP is JP, but he's called Uncle John Paul. And Uncle Big, he's a big person. When I was a kid, I called him Uncle Big, and Uncle Small. Uncle Big actually is called Uncle Ben, and Uncle Small is Uncle Steve. And my, like, we have the same name as my aunt. Yes, she's called Pini, and she's called Princess, and me, I'm called Princess. So I just wanted to tell them to subscribe to this video and to like it. And I just wanted to say hi to you all and my parents, my mother, my sister, my brother, my father. Yes.
Okay. Maybe we go to Esther. Esther, nitakwambia aje wazazi. Wazazi wanasemaje huko? They are watching you, your parents are watching you, your friends are watching you, your family members, my relatives, mabeshte, they are watching you. What can you tell wenye wanatuwatch?
I start with my parents. My parents follow this video.
Yes.
Like and share.
Friends. What about friends?
And share this video.
Okay. Maybe we come to Natasha. Natasha, tuambie wewe sasa tukimalizia Natasha, what is your take on it? Later on, mabeshte unaweza waambiaje, my parents, relatives, friends in schools who are watching you right now. Juu umefunga shule, kila mtu anakutazama ukiangalia kamera.
So I will start with my parents. I just tell you, thank you so much for supporting me and never giving up on me. And to my friends also, may you continue supporting me also and continue giving me advices. To my relatives now, thank you so much for always being there. And I'll just say that's all. And also, I say you people in Pepeta TV, you need to be following this TV channel, and also like on YouTube. Can you please subscribe for me on YouTube? It's J Princess Natasha.
Yes.
You'll just see my face there and you'll notice me. I'm trying to hit 100K subscribers by this year, next year. Thank you so much for watching.
Karibu sana. Wapi makofi? Makofi ya Esther. Makofi ya Esther. Makofi ya Blessed. Tumebaki na mmoja hapa. Anaitwa Alina. You can share the mic to Alina. You can share the mic to Alina. Atuambie as we finalize. Alina, what do you want to tell daddy and mom who is watching you, the friends who is watching you outside there, schoolmates?
Let's start with my family first.
Yes.
I want them to follow this video and then God bless them.
Keep watching Pepeta TV.
Yeah. And keep watching Pepeta TV and like this video and share.
Wow.
And follow me on YouTube, Lexi Kate Alina. I wanted to be with many subscribers.
Wow. Wapi makofi ya Alina? Asante sana, asante sana. Thank you so much for coming. Blood is Not a Shelter on Pepeta TV. Hawa ni watu ambao tunawajua. These are actors that we know them, wenye wana act huko. Na kindly subscribe to our YouTube channel pia na yao pia ya J Princess na Lex Kate pia waweze kuwa na subscribers wengi. And hivyo ndo tuna build the next generation, na hivyo ndio maana tunakuja hapa kuelezana the future of the next generation in art and talent. And thank you so much for watching us. Thank you so much the parents who has allowed kina Natasha, kina Alina, kina Esther na pamoja na Lex Kate wamefika hapa. Thank you so much. We really appreciate for your coordination and allowance to allow them to come, and we don't take it for granted. Thank you so much for our viewers who is watching us from Facebook, YouTube, TikTok and everywhere, Instagram. We'll keep in touch with you. We'll be giving you the best stories ever from the Blood Is Not Shelter. Kutoka hapa Pepeta TV, I say this comes to our end of the show. My name is Emmanuel Marwa. Have a good time. Bye bye.
Pepeta Kikwetu, tunaleta jamii zote pamoja.
Tamgelelen ladies first.
Kuanzia kwenye ufuo wa Ziwa Victoria
Chieng' magoro kawa makwongo ni wendo to michope gweng'wa.
hadi pwani ya Kenya.
Ongwata mwerema ontonga tonga.
Ni kila siku za wiki saa 10 hadi saa 11 alasiri, naye Omusirangwe Papa.
Minutes of African hits, interactions kibao mtu wangu, na entertainment ile ambayo mtu wangu hupati kwingine. Alafu leo by the way nimekuandalia mambo matamu tena zaidi.
Usikose.
Bijaza ni soko linalokupa nafasi ya kununua bidhaa kwa bei ya chini kama vile electric boda, gas cooker, flat screen TV, simu na hata shopping. Ili kujiunga na Bijaza ni rahisi, bonyeza *223# kwenye simu yako sasa, au tembelea wavuti wa www.bidjaza.com, kisha chagua bidhaa unayoitaka, weka nambari yako ya simu na kiwango chako kidogo zaidi cha pesa. Kumbuka, ni bid yako ya chini zaidi ndiyo itanunua. Bijaza, bidhaa kibao kwa bei ya chini.
Me bring the cocky come. So sit down pon the cocky, girl, and rock it down. The fucking of your pussy till your pussy numb. Never catch no disease.
Hello, hello, what's up, what's up? It's a boy DEEARCEE DRC mwenyewe hapa. Welcome to Pepeta Reloaded ndani ya Pepeta TV every Friday kuanzia saa 5 mpaka saa 6 usiku. Yaani usikose, kwa kila youth tupatane hapo. Boom, boom, boom.
Bring it on the table, Leonardo Silver plate.
Niliambiwa hii maisha itaki pressure, ukiwahi chance ya kutesa we tesa. Uwanga bad, ngori sana, uwanga bad.
Burutanga, buruka, piga up, burutanga.
Nyuma ni Muganda, huyu mwana shepu ya kitanga, huyu mwana ngozi ya Kirundi.
Chieng' magoro kawa makwongo ni wendo to michope gweng'wa.
Niko busy, wezi pata kwenye cellular, tumbo waina.